Mkuu wa Mkoa wa Manyara Charles Makongoro Nyerere amesema japokuwa yeye alimzungumzia Waziri mstaafu Stephen Wasira kuwa yupo kila awamu na hivi sasa huwa anaulizwa mbona yupo kwenye uongozi wa awamu ya sita. Makongoro amesema hayo mji mdogo wa Mirerani wakati akigawa tuzo 19 za aina tatu kwa wachimbaji sita wa madini ya Tanzanite zilizotolewa na chama cha wachimbaji madini mkoa wa Manyara Marema tawi la Mirerani.
Si unajua mambo ya mkuki si kwa nguruwe. Mkuki wale unapochoma nguruwe, si nguruwe. Sasa na mimi binadamu nikapigwa mkuki. Mimi sijui nilijikanyaga kanyaga vipi, lakini kijana alienda zake akaniacha. Ila kimoyo moyo nikasema huyu kijana anauliza swali ni la kikazi, lakini huyu kijana mpuuzi kweli kweli. Kimoyo moyo siwezi kumzuia, anafanya kazi yake. Maana sisi viongozi huwa tunaongea ongea. Kimoyo moyo nataka kumwambia dogo, mimi nilikuwepo lakini nilikuwa uraiani, ndio kwanza sasa hivi naingia kambini. Kwa hiyo nashukuru bwana kunikumbusha. Na mimi naomba tu niseme nilikuwepo. Wakati wa Mzee Nyerere nilikuwepo. Mzee Nyerere akamwachia Mzee Mwinyi. Mimi nilikuwepo. Mzee Mwinyi akamwachia Mzee Mkapa marehemu. Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Mimi nilikuwepo. Akamwachia Kaka Jakaya. Mimi nipo. Na wakati ule wa baada ya Kaka Jakaya nitaka kuondoka, niligombea urais. Sikupata. Sikupata. Sasa ngoja nikwambieni. Mimi kukosa urais hainiumi. Bahati nzuri pia Mwenyezi Mungu alitupa marehemu John Pombe Magufuli. Kweli au si kweli? Kweli. Na kazi yake ikawa nzuri. Nikawa nimeridhika kabisa. Lakini milioni yangu mpaka leo roho inaniuma. Hongera sana. Wewe mtu mkubwa sasa. Mheshimiwa mwenyekiti wa council. Huyo anaonekana mwili mdogo lakini mtu mkubwa sana, usini. Mimi napenda kidevu chake, anafanana kama mbuzi wa tambiko. Kwa hiyo huyu siwezi kumsahau, Alemo. Una mkoa wako wa kimadini, au sio? Asante, nashukuru sana. Halafu na mheshimiwa rafiki yangu sana ambaye sasa hivi hana uhakika. Inawezekana ikawa ni weekend hii mambo yakaenda hivi au yakaenda hivi, lakini sisi tunamwombea kweli au si kweli? Tumekaa naye vizuri. Kwanza nitumie muda mfupi kidogo kujitambulisha kwenu. Sawa sawa ndugu zangu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, bado mnamkumbuka? Mnamkumbuka ama mkumbuka? Sana. Tuwe wazi manake mida. Sasa hivi mida alistaafu akakaa miaka 14 kijijini. Ni michache hivi. Alafu ametangulia mbele ya haki leo karibu miaka 23. Kweli si kweli? Hiyo michache hivi. Jumlisha 23 na ile 14, sio 37. Si parefu hapo. Mida bado mnamkumbuka? Bado mnamkumbuka? Hapo sasa. Mimi ni mtoto wake. Na kwa sasa hivi mimi ndio mkuu wa mkoa wa Manyara. Nisisahau kusema uzoefu wangu kwa nyinyi Watanzania wenzangu. Katika Maisha yangu nimebahatika kutembelea nchi kadha wa kadha, Kenya, Uganda na kwingineko. Nchi hizo zina wananchi, lakini sijawahi kuona wananchi wanapenda kiki kama Watanzania. Watanzania kwa kiki ni mwisho. Kenya wapo wa Kenya, lakini kiki hawafikia. Kwa hiyo nimesema hivi nisijisahau, maana mimi Mtanzania. Jamani, mimi sio Mzee Nyerere, mimi ni mtoto wake. Kiki oye!